Mkurugenzi wa shirika la Kenya Power ameeleza kuwa mfumo wa kutoa huduma za umeme wa kulipia baada ya matumizi na huduma za umeme wa kujazia umebadilishwa ili kuepuka visa vya Wakenya kutapeliwa na wafanyakazi wanaotaka kujinufaisha wenyewe kupitia shirika hilo. Shilingi milioni 100 zinasemekana kupotea kwenye shirika hilo na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya wakurugenzi na madalali ambao wamekuwa na tabia kuwatapeli Wakenya.
Kwa muda Wakenya wamekuwa wakilalamikia kupanda kwa njia zisizo za kawaida kwa bili zao za umeme wanaotumia. Na jana kitendawili hicho kiliteguliwa na idara ya upelelezi iliyotoa ripoti yake ya kueleza kilichotokea katika shirika hilo. Ukweli ni kuwa Wakenya wamekuwa wakitapeliwa na wafanyikazi wa Kenya Power, jambo lililopelekea kupotea kwa shilingi milioni 100. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bernard Ngugi, hata hivyo, ameeleza kuwa tayari shirika hilo lilikuwa linaendelea na uchunguzi wake ili kuhakikisha kuwa waliozoea kuwaibia Wakenya na shirika wanachukuliwa hatua. Vilevile ameeleza kuwa tayari mfumo wa kutoa huduma za umeme kwa Wakenya umebadilishwa.
Billings are now done using a hierarchy of approval. The person who is posting, a different person is doing the checking, and a different person is doing the approval. So that has been brought in place to ensure that nobody has the authority to post and also approve.
Wafanyikazi wa KPLC wamekuwa wakipandisha bili za umeme kwa baadhi ya Wakenya, na wanaposhindwa kulipa wanawataka watoe hongo ili waweze kupunguza bili hizo hadi kiwango kinachokubalika na mteja.
Brought in place what we call a cybersecurity system. It should be in place in the next 1 month or 2 months to ensure that we take care of our systems.
Ripoti iliyotolewa na idara ya upelelezi DCI imewataja wakurugenzi wanne ambao imedaiwa ndio wahusika wakuu wa utapeli huo. Miongoni mwao ni Titus Kitavi ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu katika idara ya teknolojia na mawasiliano, Ambrose Lemaon ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya fedha, Benjamin Muoki ni mkurugenzi wa telecoms, hatimaye Philip Mwai ambaye anahusika na kutathmini uwezo wa mfumo wa utoaji huduma. Vilevile kuna baadhi ya madalali ambao walishirikiana na wakurugenzi hao: Edgar Ojienda, Peter Oduor Ouma, Isaac Nyakundi, John Mangera, Paul Odhiambo. Na hizi ni miongoni mwa kampuni zinazosemekana kupunguziwa bili ya umeme. Kulingana na DCI, stakabadhi za waliohusika zitafikishwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ambaye atatoa mwongozo wa hatua gani ya kuchukuliwa. Halima Gongo, NTV.